Nadhani hayo niliyokuambia umenielewa. Mimi naomba niruhusu niondoke.
Unataka kwenda wapi? Hamna kwenda popote.
Nenda ni
Mwanaume wewe hujitambui, mwanaume usijitambua, mimi wa kazi gani? Eh? Mwanaume unawaza kubeti, kubeti, kubeti.
toka sijakuoa kazi yangu nilikuwa ni kubeti. Na inatakiwa ujue kwamba unakula kwa sababu mimi nabeti, unavaa kwa sababu nina beti. Usinipande kichwani.
Mwanaume hutaki kunitunza, mwanaume hutaki kuacha hela ya kula.
Wewe unataka nikutunze vipi?
Unitunza vipi kwani hujui majukumu yako?
Hauli?
Kula ninakula.
Hauvai?
Sikiza nikwambie kitu mwanaume. Naomba usiniumize akili yangu.
Naomba niruhusu niende.
Nimechoka, nimechoka. Subiri. Sitaki mambo yako hayo ya kubeti. Hayo mambo yanakufanya ufikiri mambo ya maendeleo.
Mwanamke,
Hatuwazi mambo mengine hapa ndani. Yaani hatuwazi maendeleo, hatuwazi kujenga nyumba, hatuwazi kufanya vitu vingine vya maana. Ni kubeti, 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 kula, sijui kuvaa, kufanyaje. Hivyo ni mwanaume una akili kweli wewe?
hivyo vyote unavyovifanya wewe, unaenda chooni, unakula, unavaa, unafanyaje, ni kwa sababu nina beti.
Sasa kula ni nini?
Wewe mwanamke,
Nisikilize nikwambie kitu. Kama umenichoka mimi niende kwetu. Mimi kwetu sijafukuzwa.
sijakuchoka na hapa uondoke. Naomba ukae, mimi nitakapotaka kwenda naenda.
Nimesema hivi, nimechoka. Nimechoka na mateso yako.
Na kunyanyasa wapi? Nimekunyanyasa wapi?
Unanitesa wewe mwanaume, hujui thamani yangu.
Hauli?
Kwa hiyo kula tu na tutaishia kula.
Hauvai wewe mwanamke? Ah.
Tutaishia kula tu kweli? Eh? Kwenye maisha yetu yote tutaishia tu kula.
Una mambo ya msingi ya kuongea na mimi?
Mambo ya msingi ndo kama haya mume wangu.
Haya, unataka nikujali vipi?
Mambo ya kubeti sitaki. Hivyo unanielewa?
Naomba mimi nitoke.
Nimesema hivi, nataka kujua limoja. Unaacha mambo ya kubeti au hauachi?
Mimi nimeanza kubeti toka bado sijakuoa, nikakwambia kabisa mimi swala la kubeti sitoliacha. Siwezi nikaacha kubeti. Na unachonitafuta wewe mwanamke, unachokitafuta,
Nimesema hivi, siwezi kuwa na mwanaume anayebeti. Siwezi. Nimechoshwa.
unachotaka ni nini?
Ninachotaka ni kuondoka. Yaani kama huwezi kuacha hayo mambo ya kubeti, mimi naenda kwetu.
Hapa ndani uondoki, hapa ndani utoki. Na kubeti siachi kubeti. Huu ndio mchezo wenyewe wa bahati nasibu. Tulia, maisha yatakuja. Kama kujenga tutajenga, kwa sababu nitabeti.
We mwanaume, kunipiga ni wewe. Kila siku nikikwambia ukweli wewe ni kunipiga. Yaani nikitaka kuongea na wewe mambo ya maana, kuongelea mambo ya maendeleo, wewe unaanza tu kunipiga. Unataka niishi na wewe vipi? Subiri. Nimekwambia hivi, nimechoka na hizi kero zako. Unavyoenda hivi hautanikuta humu ndani.
Wewe mwanamke, wewe unachokitafuta, unachokitafuta.
Sikiliza. Naenda kwetu tumesema. Hey, je, habari? Uko wapi sasa hivi? Samahani, naomba uje hapa nyumbani kwangu mara moja. Hayupo, wewe njoo. Please, naomba uje sasa hivi. We njoo. Ah, bana we mimi nimekutafuta, nimekupigia simu uje. Ukinitafuta ukinikosa basi.
Hivi wewe umepataje ujasiri wa kuniita pia hapa kwako?
Sikiza nikwambie kitu G. Yaani mimi mpaka nimekuita hapa, ujue ameshanishinda. Umeona? Mimi nachotaka ni kitu kimoja tu. Naomba unipangishie. Nimechoka na kero za humu ndani. Yaani ninachotaka ni kuondoka humu ndani.
Ngoja kwanza. Yaani kwanza tatizo ni nini yani kilichosababisha mpaka wewe unaongea haya nikupangishie chumba, sijui nikutoe hapa? Nini shida?
G. Kama kawaida, kero za huyu mwanaume huwa nakuelezea. Na sasa hivi zimenichosha, nimechoka.
Kakupige.
Kama kawaida yake ananipiga, ananitukana, najaribu kumpa ushauri, hanielewi. Yaani nimechoka sana G. Naomba please, please G, nipangishie, niondoke kwenye hii nyumba, nimechoka na haya mateso.
Sasa sikiliza. Unajua iko hivi. Kweli nakupenda. Lakini unatambua kuwa mimi nina mke, wewe una huyu mume wako, huyu mabangi mabangi huyu. Sasa mimi na wewe ni kama tunachepuka. Sio kama tunachepuka. Sasa leo mimi nikisema nikutoe wewe hapa, niende nikakupangishie nyumba, uanze kukaa huko bila mume wako kujua chochote. Huoni kama mimi ndo nitakuwa chanzo cha kuvunja hii ndoa? Lakini bado mke wangu akijua hilo, haya huyu mume wako mabangi mabangi naye pia akaja kulijua hilo, hivi unadhani tutakuwa kwenye hali gani?
Hao ya wao kujua, hao ya mimi kujua mume wangu, sijui mke wako. Hautakiwi kuiangalia kwa sasa hivi G. Unanipenda kwa dhati kweli G? Eh? Hivi wewe unasema unanipenda mimi. Nakupa njia ambayo itatufanya mimi na wewe tuwe karibu. Unaruka futi 100. Nia yako ni nini? Yaani mimi nielewe nini? Unanipenda? Unataka mimi niendelee kuishi humu ndani, si ndio? Niendelee kuishi kwenye mateso. Si ndio unavyotaka G? Eh?
Sio hivyo.
Point yako kubwa au maana yako kubwa ya wewe kuongea hayo, sina maana kwamba unataka mimi niendelee kuishi humu ndani na unasema unanipenda.
Sio hivyo. Nisikilize.
Eh?
Yaani ngoja nikwambie. Hichi ninachokushauri na kukupenda vitu vile tofauti. Nakupenda ndio. Lakini kukupangishia nyumba ukakuta umekaa bado inakuwa ni hatari.
Kwa hiyo uko radhi mimi niendelee kuteseka humu ndani, si ndio? Eh? Unafurahi kuona mimi ninavyoumia humu ndani napigwa kila siku.
Sasa haya.
Kumbe ndo furaha yako.
No. Haya mke wangu akirudi basi sasa hivi kwa sababu sasa hivi amesafiri, akirudi akajua.
Sasa mke wako anajua vipi? Mke wako anajua vipi? Eh? Ukinipangishia mimi nikawa naishi na wewe mbali tofauti na kwako, kwani mimi naenda kuishi na mke wako? Eh? Hivi unashindwa hata kufikiria? Yaani wewe unaangalia watu watasema nini, uangalii mimi naishije humu ndani na unasema unanipenda. Kweli G?
Okay.
Au unanidanganya tu na wewe?
No. Sikiliza.
Kama unipendi sema nijue nafanya nini. Mi nimechoka kuishi humu ndani, sihitaji. Yaani sihitaji kuishi humu ndani G, sihitaji.
Mimi nitakupa pesa. Nitakupa pesa alafu uende ukakae kwa rafiki yako. Ukakae kwa yule rafiki yako angalau wiki moja, wiki mbili hivi, ili mume wako hasira zake ziishe. Zitakapoisha utarudi hapa, mtaendelea kukaa vizuri na mimi na wewe tunaendelea tu kama kawaida.
Yaani mimi nia yangu ni hii moja tu. Sihitaji kurudi kwa huyu mwanaume. Sijui unanielewa? Sihitaji kurudi kwa huyu mwanaume, nahitaji kuishi na wewe G.
Basi sawa. Nimekuelewa.
Nimekuelewa sawa? Basi nenda ujiandae, alafu mimi nitakachokifanya ukakae wiki moja kwa rafiki yako. Baada ya hapo mimi niwe natafuta hiyo nyumba basi, alafu wewe utatoka kule unapitia huko huko. Basi nakupenda pia.
Nakupenda.
Nenda basi unanili.
Ngoja nikuangalizie maji.
Nihakikishe
Uko tayari?
tayari. Nimependeza?
Kweli.
Mhm.
Mume wangu.
Eh?
Mume wangu.
Mume wako?
Mume wangu anakuja.
Sasa tunafanyaje?
Mungu wangu.
Uko mume wako. Uko. Ngoja nenda.
Na haya mabegi.
Nimeweka nguo zangu naenda kwetu.
Uko unataka kutoroka, si ndio?
Sitoroki, naenda nyumbani kwetu.
Kufanya nini?
Kufanya nini?
Nimeshakwambia hapa utoki.
Nimesema hivi, mimi humu ndani naondoka leo.
Haya mambo tumeongea asubuhi tukamalizana. Sasa hivi kumbe bado umeyashikilia mpaka sasa hivi.
Ndio nimeshasema, wewe ongea ongeavyo, ukimaliza mimi nimesema hivi, naondoka.
Au toki.
Nimesema naondoka na ndo kama ifuatavyo.
Nitakuvuruga mwanamke.
Nimesema sitaki, niachie niende kwetu.
Nitakupiga mwanamke.
Naenda kwetu, nimesema. Naondoka, nimesema.
Hamna haja ya kushtuka kaka. Tabia zako mimi nimeshazifahamu. Kila siku wewe umekuwa ni mtu wa kuwa unakuja na kuingia na kutoka kama vile hapa ni kwako. Mimi ni mpangaji na huyu ni jirani yangu, lakini kitendo ambacho unakifanya mimi mwenyewe sijakipenda. Kila siku unaingia kama vile kwako. Huyu analipia kodi, na huyo ambaye kila siku unakuja kwa ajili yake ni mke wake. Kwa nini usitafute mkeo? Unajua shati ambalo unalinunua dukani kwa pesa zako lina thamani sana kuliko nguo za watu. Achana na nguo za kuwazima. Nikwambie tu kitu ambacho ukifahamu. Usijaribu kuonja sumu eti kwa sababu tu ulikuwa na kiu. Utakufa. Sumu inaua.
Sasa huyu ameshaniona. Ikiwa nitatoroka, lazima itajulikana nani wa mwisho kuonekana eneo hili. Nikisema niuache huu mwili ndani, mimi nimeshaonekana ni mtu wa mwisho kuwepo hapa. Tayari nitahusishwa na mauaji. Nirudi ndani kwanza, nikapange akili upya. Vipi kuhusu mke wangu atakaporudi kutoka safari akasikia taarifa za mimi kuhusishwa na mauaji ya mke wa mtu? Okay, anyway, muuaji amebainika, lakini mimi nilikuwa nafanya nini kwenye tukio la mauaji tena ya mke wa mtu? Huu mwili unatakiwa kuondolewa hapa. Nipoteze ushahidi wa huu mwili, mimi nitakuwa salama.
Jirani! Jirani! Nilikuwa nakukumbusha bana hela ya umeme.